Na channel ya Maachilio Online TV ili uweze kupata updates mbalimbali za vipindi vyetu vya ushuhuda vinavyoendelea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuweze kujua unapenda nini na unahitaji nini kupitia Maachilio Online TV.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Uswege Mwaigaga. Basi kipekee kabisa namshukuru kwanza Mungu kwa kibali na neema aliyonipa kusimama patakatifu pake asubuhi ya leo na kuwaona ninyi watakatifu wa Mungu. Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu yake na mtumishi wake pia, baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga, kwa sababu kwangu mimi binafsi na familia yangu amefanyika baraka sana katika roho, lakini katika mwili pia. Niseme nilifika mahali hapa nikiwa sina chochote. Yaani sina chochote, nilikuja mimi mwenyewe. Lakini nilipofika mahali hapa Mungu akaniongeza. Amen. Yaani nimefika mahali hapa, niseme nilikuwa hata unasikia watu wanapauka, hata mafuta wakipaka hayakai, basi mimi ndio nilivyokuwa. Sio katika hali ya kuhadisia, yani kusema ni wafurahisha, hapana, yani ndio ilivyokuwa. Nilikuwa ni kama vile na kama ugonjwa fulani hivi, lakini ni kwamba nilikuwa sijapata nuru ya Kristo. Lakini nilivyofika mahali hapa nikamjua Mungu baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga, nikapata neema ya wokovu, nikabatizwa. Tangu hapo hata nikipaka mafuta ya 500 sina haja ya kuweka makeup, sina haja ya nini, naonekana vizuri. Kwa namshukuru sana Mungu wa baba yangu Nabii Uswege kwa ajili ya hilo. Lakini pia ninamshukuru Mungu amenipa familia njema, amenipa mume mzuri. Hata nakumbuka ilikuwa siku ya tarehe 24 kama sikosei, mwezi wa 4, ambao kuna mtoto alikuwa anawekwa wakfu. Kwa siku hiyo baba akatangaza kwa wale ambao mimba zinaharibika mje tuombee. Kwa hiyo tukatoka mbele, tulikuwa na baadhi ya watu wengine, lakini kila mtu na vile anavyochukulia uzito wa jambo lake. Kwa hiyo mimi nikasema Mungu, kwa kweli naomba nikumbuke katika hili. Hata hivyo, pamoja na hayo, ile mimba ya kwanza nilipata iliharibika, lakini nilimshukuru Mungu kusema kwamba nashukuru kwa sababu kuna nuru naiona kwamba nina uwezo wa kupata mimba. Amen. Kwa hiyo nikasema Mungu nakushukuru, hata nuru ninaiona kwamba kuna kitu kipo. Kwa hiyo sitegemei kwamba nitakuwa tasa, natumaini nitapata mtoto. Amen. Kwa hiyo baada ya hapo tukaombewa, lakini kwa baada ya kuombewa hapo pia mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga akasema wale ambao mnatamani uzao wa kwanza mtoto wa kiume mje tuwaombee. Kwa hiyo akatuombea, akatupaka mafuta pia. Alipotupaka mafuta ndio namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu ni wa kiume anaitwa Yoshua. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu wa baba yangu Nabii Uswege Mwaigaga kwa sababu nilikuja mtupu, laiti kama ningekuja nikiwa labda nina familia nyingine labda nini, ningekuwa nimetangulia hatua fulani, ningesema labda ni vya kawaida, lakini nilikuja sina chochote. Kwa hiyo Mungu amenipa mume, amenipa mtoto, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Mungu kwa sababu wakati nina ujauzito kulikuwa na mambo mengi yanayoendelea, vita nyingi, mambo ya ufalme wa giza. Unajua wanasema sisi ni watakatifu, eh? Kwa hiyo ibilisi anapambana sana, lakini ninamshukuru Mungu kwa baba yangu Nabii Uswege Mwaigaga, lakini na ninyi pia, kwa sababu nilikuwa napewa taarifa, mnaniombea. Kwa hiyo nashukuru sana kwa maombi yenu, Mungu ametenda, nikajifungua salama. Though kulikuwa na changamoto kubwa sana ambayo ilifikia hatua nikaona kama vile nataka kupoteza uhai wakati niko leba. Ilikuwa changamoto kubwa sana, yaani sana kiasi ambacho siwezi kuelezea namna ilivyokuwa kutokana na wakati, lakini jua kwamba haikuwa rahisi. Yani ilikuwa imefika hatua mpaka madaktari wakasema sasa tutafanyaje, tutamsaidiaje huyu mtu? Lakini nashukuru Mungu, madaktari wale wale muda wao wa kazi ulikuwa umeisha, ila Mungu wa Uswege Mwaigaga akawatumia hao, wakakusanyana na jopo lingine la madaktari, wakaja wote kunisaidia mimi peke yangu. Kwa namshukuru sana Mungu, haikuwa kitu cha kawaida wala haikuwahi kutokea mpaka wale watu pale hospitali wakashangaa, wafanyakazi wengine wakashangaa. Kwanza daktari mwenyewe kwanza ni mkali, afu anaga ule moyo wa kusema ajitoe, muda wake kazi ukiisha umeisha. Lakini yeye huyo huyo aliyekuwa anaonekana mkali, Mungu alimtumia huyo na madaktari.
Mimi. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumamosi kuamkia Jumapili ya matunda ambayo tuliombewa mmoja mmoja. Mimi baba alinitamkia kwamba kuna vitu vitaanza kukujilia, watu wataanza kukuletea vitu. Sasa hivi namshukuru Mungu, naona yani ile mpaka nashangaa, nasema hivi hiki ni kitu gani? Najiuliza mpaka kuna maombi nimeomba kumbe hamna. Nikakumbuka kwamba ile tamko ambalo mtumishi wa Mungu alilitamka juu yangu kwamba kuna watu wataanza kukuletea vitu hautapungukiwa, yani utaona baraka. Yani ndivyo ilivyokuwa, ni mpaka nashangaa nasema hiki ni kitu gani? Kwa watu nikiwa na shida na kitu fulani nikiwaza ndivyo kinavyokuja. Hata nikisema kitu fulani sina na kihitaji ndivyo kinavyokuja tena na kuzidi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya ile ibada haijawa ya kawaida kwangu na familia yangu. Namshukuru sana Mungu na kwa ajili yenu pia. Asanteni kwa maombi yenu, Mungu awabariki. Nashukuru.
Familia yao si hii hapa inapendeza mbele ya Bwana na tunauona utukufu wa Bwana mbele za watu. Sasa tunatamani mtumishi wa Bwana Emmanuel utuambie kwa ufupi ni namna gani ambavyo wewe unajisikia juu ya matendo makuu ambayo ametenda katika familia yako wewe pamoja na mkeo Kesia na mtoto wenu mzuri Yoshua.
Bwana asifiwe. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa sababu ya matendo makubwa ambayo anazidi kuyafanya kama ambavyo ameshuhudia mwenzangu hapo, mke wangu. Nashukuru kwa sababu utukufu unaonekana yani. Kwa hiyo yote ambayo ameshuhudia unaweza kuona kama ni ya kawaida, lakini Mungu amefanya kweli. Kuna wakati mwingine alikuwa anambia nataka nikashuhudie, nikamwambia unajua sisi wengine ukishuhudia utasema kwa sababu ni mtumishi, lakini kuna mambo mengi ambayo Mungu anayafanya ambayo ni tofauti katika hali ya kawaida kwamba inaweza ikatokea. Kwa yote aliyoshuhudia usije ukafika kama ni ya uongo, na mengine tu hapa ameyapunguza, lakini Mungu amefanya mambo mengi makubwa zaidi na bado anazidi kufanya.
Je, mtumishi Kesia, una lolote ile la kutuambia siku hii ya leo?
La kuambia ni kwamba Mungu anatenda. Kwa sababu kama kulikuwa na mtu mgumu wa imani, mimi. Yaani mimi nilikuwa kama Tomaso, mpaka nione kwa mbali nasema kuna kitu kinatoka. Lakini baada ya kuona Mungu anatenda, yani tangu mwanzo, yani mimi mpaka nimefika leo, tangu nimelijua hili kusudi kwa kweli. Yaani namshukuru Mungu mengi, lakini mengine nimeyapunguza. Kama nilivyosema, nilikuja sina chochote. Yaani vyote nimevipatia madhabahu hii. Nakumbuka siku moja mtumishi Ebeneza alifundisha akasema madhabahu hii ni kama tumbo limebeba vitu vyako. Kwa hiyo siku ikifika ya kujifungua ile tumbo linatoa vitu vyako. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mimi imekuwa kwangu, na yani nazidi kuona wema wa Mungu kwa sababu yote nimeyapatia mahali hapa, mpaka hilo jina nimelipatia mahali hapa. Nilikuja na jina lingine, nilikuwa naitwa Restuta, lakini Mungu amenibadilisha kaona niitwe Kesia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni mengi mno, yani siwezi kuyamaliza.
Kesia, umejifunza jambo moja pia, ni kung'ang'ana na madhabahu uliyokuwa nayo. Kesia amesema alikuja hana chochote, lakini vyote akavipata ndani ya madhabahu hii. Kwa hiyo tambua umuhimu wa madhabahu uliyokuwa nayo, usichanganye madhabahu.
Napenda kumshukuru Mungu kwa babangu Nabii Uswege Mwaigaga.
Amen.
Hata kufika leo ninaishi kwa neema yake, nakula kwa neema yake, navaa kwa neema yake. Kwa hiyo kila kitu kwangu ni muujiza. Hata pumzi nilionayo sasa hii bado ni shukrani na ushuhuda tosha mbele zake. Amenitendea mengi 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 tangu nimekutana naye. Lakini wiki hii tangu tumeanza maombi, na wiki hii ilikuwa ni wiki ya maombi kwa wamama. Ilipofika Jumatano nilishuhudia kwa wamama. Kuna jambo nilikuwa nalo limenikaba, nikamwambia mama, hilo Bwana akanitendea. Ni ile ile Alhamisi. Mama yangu alikuwa hapatani na mdogo wake miaka mingi sana sana. Kwa familia ilikuwa kama haina maelewano, kulitokea ugomvi mpaka baadhi ya kakaangu mwingine ambaye tulilelewa nyumba moja hapakuwa na utulivu. Lakini nilikuwa namlilia Mungu siku moja atengeneze hili.
Nilijitahidi nikakaa naye muda mrefu. Nikamwambia mama, samehe, achilia. Alisema siwezi mpaka nimwambie. Tukajitahidi, maana kwa mama tumezaliwa wawili, tukaongea naye alikataa. Lakini ashukuriwe Mungu, Alhamisi usiku ni yeye amenipigia simu kunishuhudia nini kimetokea. Walikuwa wanaenda kwenye 40 ya mdogo wao. Mamangu mdogo anatokea Tanga. Akasema kana tafuta gari ya Morogoro aje kwa kakaangu, alafu asubuhi aondoke na private car waende. Lakini akasema amekosa magari yote ya Morogoro. Ikatokea gari wakamwambia hii inatoka Arusha inaenda Kilombero. Akasema ghafla, nikasema hivi, na safari yangu sishuki Morogoro, nashuka Kilombero. Kitu ambacho sio cha kawaida. Yaani sio cha kawaida kabisa. Akapanda lile gari kwa sababu alishakuja mara kwanza wakapishana. Kwa hiyo mara ya pili anasema akapata msukumo. Akaenda akashuka kwa dada yake, akampokea vizuri. Anasema usiku ule baada ya chakula walilala. Ilo alipofika usiku kabisa akamwamsha. Akamwambia leo nataka tumalizane na wewe. Kwa usione kawaida, ninajua ni haya maombi yanayoendelea hapa. Yale maombi ya Jumamosi yanayoendelea kufanya kazi, anafungua mpaka familia zetu. Akayatoa yote mengine tangu 2013 huko. Yote yote. Ashukuriwe Mungu, naona alikuwa katikati yao. Mdogo wake kukataa hata moja. Alilia kwa machozi, akamuomba dada yake msamaha, wakayamaliza usiku ule. Na akamwahidi atamfanyia kitu kizuri dada yake. Kwa hiyo bado sioni kawaida, ninaona ni sifa na utukufu kwa Mungu wa babangu Nabii Uswege Mwaigaga. Vile ambavyo anasema tunavyoomba nguvu hii ikafike mpaka kwa wazazi wetu, ikafike mpaka kwa ndugu zetu, kweli inafika. Walipomalizana asubuhi yake kakaangu alikuwa anatokea Morogoro, anapita pale na yeye walikuwa wako vizuri. Akafika pale wakaongea, akasema natamani mchele huko ninakwenda nitarudi nao. Akaambia kwa nini uchukue wa watu? Njoo mwanangu nikuonyeshe. Akaenda kwenye store yake akamwambia unaliona ile gunia? Ukirudi na upitie mchele wako. Kwa hiyo sijaona kawaida kwa sababu aliponipigia ameniambia mwanangu nimemalizana na wote. Moyo wangu umeingia amani. Sijambebelea tena, nimewaachilia wote. Na saizi niko free, nitaenda kwa mdogo wangu, nitaenda kwa mwanangu. Kwa nikasema hakika alikuwa rais na yeye ndo ananishuhudia. Nikasema namtukuza Mungu wa babangu Nabii Uswege Mwaigaga. Nina kila sababu ya kuinua Alhamisi iliyofanya muujiza. Kuanzia asubuhi niliuona muujiza mimi mwenyewe, akauona na mume wangu. Bado haitoshi, Mungu akamkumbuka na familia ya mama yangu. Amefanya amani, ninamtukuza Mungu wa baba yangu Nabii Uswege Mwaigaga. Kwa kweli ninachoweza kuambia, tung'ang'ane, tuna Mungu halisi. Tung'ang'ane sisi tukawe chumvi ya kuondoa mapooza kwenye familia zetu, kwa ndugu zetu. Yaani tung'ang'ane na Mungu wa Uswege anatenda. Unapoambiwa njoo kuna jambo la maombi mahali hapa, usinyamaze. Amen. Amen. Ndio hilo tu wana wa Mungu. Tuweke imani zetu, tumshikilie Mungu wa Uswege, iko safari tunaiendea. Amen.
Umetuponya, tumekuona. Umetupa kazi, tumekuona Bwana. Umetupa watoto, tumekuona. Umetupa ndoa, tumekuona. Umetupa heshima ya utumishi, tumekuona.
Usikae mbali na channel ya Maachilio Online TV ili uweze kupata updates mbalimbali za vipindi vyetu vya ushuhuda vinavyoendelea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuweze kujua unapenda nini na unahitaji nini kupitia Maachilio Online TV.